So wadau, welcome to my channel. So kuna huyu kijana fulani rafiki yenu anaitwa Kenyan Prince,
Give me some cash from my car. Sawa? Alafu umeziweka hapa katikati, wacha nionyeshe. Unajua mwezi elewa hii maneno. Sawa? Umeziweka hapa katikati, sawa? So unamwambia get me some cash from the car. So akifungua hivi
ni forex trader. Unaona, kuna issue ako nayo na Saigon the Punisher. So hawa wawili ni kina nani? Kenyan Prince ni forex trader na Saigon the Punisher ni police officer. Na si police officer wa kawaida, ni police fulani mwenye akikupost kwa page yake, we mambo yako imeharibika.
mnaboa hata na hiyo kutafutwa. Mnaboa na hiyo kutafutwa. Natafutwa na nani? Yaani mnanitisha. Kwani Mungu? Mimi Mungu akinitafuta leo naitika. If God calls, I will respond. Ulionekana gani? Kwani siri? Sio siri. Hiyo sio siri. Kwani hiyo ni siri? Kwani hiyo unataka kuniambia? You want to tell me what I have and what I don't have? Hiyo sio siri. Punguza pombe. I've never tasted alcohol in my life.
Unaona, kwa ukiangalia page yake watu wote wenye amepost is either wali, yani justice ilifanyika, either walipelekwa ndani ama waliinyuria. Na mostly ni wale wase wanasumbua, unaona, wale wase kwa crime, yeye ni mse wa crime and justice, ni kama DCI fulani hivi, unaona. So dispute ni hivi, Kenyan Prince akiwa live pale, si unajua TikTok watu wanakuwaga live nini nini, so akiwa live kuna vile alionyesha gun, unaona, alikuwa anajifanya alionyesha intentionally but aliclaim si intentionally. Alikuwa anajifanya anataka kuonyesha penye anaekaga do, then kufungua hiyo nini akiwa kwa ndai, hiyo gun ikaonekana, then akaanza kujifanya oh shit, unaona, akajifanya ni kama ni mistake, na si mara ya kwanza, ashaionyesha pia in another scenario. So Saigon the Punisher akampost kwa page yake na akamwambia a visit the nearest police station na license yake, waangalie nani alimpea hiyo license nini nini, kama ako verified, na akamwambia hajoke, ako serious. Unaona, sasa Kenyan Prince yeye akatoa video akajibu, akasema yeye ashtuki na huyo Saigon the Punisher, na yeye ogopi, yeye anaogopa only God. Unaona, so tunangoja kuona Saigon the Punisher atachukua step gani ahead. Unaona, kwa sababu hao ni wale watu fulani wenye wako rigid na hii mambo ya crime, justice, violence. So yeye anaona kuonyeshana gun in public ni image fulani kwa gun owners wote wenye wako na gun, kuna rules. Unaona, ukikuwa na hiyo nini, kuna rules fulani haifai ui publicize. Unaona, unaitumia wakati wa attack. So sijui kutaenda aje, so acha tuone Saigon the Punisher atasema aje. Then bado kuna koga na mse fulani mwenye ni kama Saigon the Punisher, lakini yeye sasa si DCI, yeye ni individual hivi sasa. Anaitwaga Truth Watchdog. Anafanya kazi fiti sana. Ako na channel fulani inaitwa Exposinga hapa tu YouTube. Unaona? So mnaweza fika pale kwa channel yake ya Exposinga mkacheki vitu zenye anadu. Yeye pia huwa ana expose wase sana sana ni yao ma conmen, unaona? Ma conmen au wase wanajifanyaga sijui ma forex trader, kumbe wanaibia watu manini nini. So huwa ana expose wote. Unaona? So huyo Truth Watchdog pia aliwarn Kenyan Prince kuhusiana na hiyo mambo, ndio maana nimemuingiza kwa hii story. Adios.